Naitwa Michael Matias Wahura, diwani wa kata hii ya Yakobi. Kwa niaba ya wananchi wa kata ya Yakobi na vijiji vyake vyote vitano, ninatoa shukrani kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyoijali sekta ya elimu. Kwa hivi nazungumza, tumepokea shilingi milioni 64 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mawili pamoja na matundu 10 ya vyoo. Maanake hii ni jitihada kubwa ya serikali kuendelea kuwawezesha wananchi kupata huduma ya elimu. Na hapa ni Yakobi Sekondari ambapo fedha hizi zimetufikia na tumeweza kuanza ujenzi mara moja iwezekanavyo, kwa sababu fedha hii inapofika inahitaji ujenzi mara moja. Lakini pia kama diwani, cha kwanza naomba wananchi wa kata ya Yakobi nao waonyeshe jitihada za ushirikiano katika kuweza kuhakikisha fedha hizi zinaweza kufanya yale yote ambayo yamekuwa yamelengwa. Sasa ukumbi ni mkubwa sana na unaendelea kufanyiwa maboresho kulingana na wataalamu wanaozidi kushauri, kwa sababu mapokezi ya wanafunzi hapa ni makubwa sana. Lakini mradi huu mpaka kuja kukamilika ni mradi ambao unakwenda kugharimu zaidi ya shilingi milioni 150. Lakini mpaka sasa ninavyozungumza, nguvu za wananchi zimeshatumika, lakini vile vile nguvu za wadau ambapo kiwepo Mheshimiwa mbunge Deo Mwanyika, naye amekuwa ni sehemu ya kuchangia jitihada za wananchi, na yeye mpaka sasa ameshachangia mifuko ya simenti, lakini pia amechangia fedha taslimu. Na sisi kama kata, manake kwa maana ya wananchi, mpaka sasa tumeshaingiza zaidi ya milioni 5, lakini tunaishukuru halmashauri ya mji wa Njombe imeleta hapa karibuni milioni 60, lakini bado kwenye bajeti ilitengwa milioni 160, 120. Kwa hiyo bado tena milioni 60 nyingine tunategemea kuzipata hapa karibuni kwa ajili ya kuhakikisha ujenzi huu wa bwalo unakamilika ili kuepukana na adha kubwa tunaipata hapa shuleni, kwa sababu ukiangalia hapa tuna wanafunzi wengi sana lakini hawana bwaro. Chakula kama saizi mvua zinanyesha, vumbi, kipindi cha kiangazi, chakula kinakuwa yani hutamani kula chakula mazingira ambayo hayako salama. Lakini baada ya kukamilisha hili bwaro tunaamini mambo yote yatakuwa vizuri sana. Lakini mpaka sasa nikiangalia ndani ya kata, kila sehemu imeguswa, hata kama sio kwa ukubwa kiasi hicho, lakini hakuna sehemu ambayo imeachwa na kila sehemu naona imeguswa, na hivyo basi tunajivunia kuwepo na Mama Samia Suluhu Hassan kwa miaka 3, lakini tunategemea makubwa zaidi na zaidi. Tunaona kwa sababu ukiwekeza kwenye elimu unakuwa umemkomboa mtu kifikra, na ukimkomboa kifikra, hata maendeleo yote tunayoona duniani yanaanzia kwenye fikra za binadamu. Sasa mama anachokifanya Samia Suluhu Hassan pamoja na uongozi wote wa serikali, manake wanawekeza kwenye elimu, manake wanaweka miundombinu iliyokaa vizuri, wanaweka kila jambo ambalo limekaa linalotakiwa limekaa sawa sawa. Kwa hiyo watoto wanapokomboleka kifikra, manake tunategemea makubwa, matokeo yake yatakuwa ni makubwa kwenye maendeleo ya kila jamii, kwenye maendeleo ya kijamii, maendeleo ya kisiasa, maendeleo ya kiuchumi. Lakini kwa sababu kwanza tunamkomboa mtu kifikra, elimu yake ndio itakayomsaidia yeye kuweza kujiendeleza zaidi na zaidi.
Jina naitwa Deogratias Msagati, ni mkuu wa shule ya sekondari Yakobi. Kwa mradi huu wa mwisho ambao ni vyumba viwili vya madarasa na vyoo ambavyo specifically ni vya wasichana, unaenda kuwa na tija kwa sababu pamoja na idadi kubwa ya wanafunzi ambao wanajiunga hapa kuanzia kidato cha kwanza na kidato cha tano, lakini pia tumeongezewa taasisi mbili kwenye mfumo mpya wa taasisi wa kidato cha tano, tumeongezewa taasisi nyingine mbili. Kwa hiyo tunaamini nyongeza ya madarasa haya mawili yanaenda kuwa chachu ya kuendeleza taaluma shuleni kwetu, lakini pia matundu yale ya vyoo ambayo yatatumika kwa wakati wanafunzi wakiwa nje yataenda kuwa msaada mkubwa sana kwa matumizi ya mabinti wakati wanapokuwa madarasani. Kwa hiyo naamini kwa njia moja au nyingine, moja kwa moja ujenzi huu wa vyumba viwili vya madarasa kwa awamu hii ya mwisho, tukiacha miradi ya nyuma, kwa awamu hii ya mwisho ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa na matundu ya vyoo kwa wasichana yanaenda kuongeza tija moja kwa moja kwenye utoaji wa elimu hapa shuleni. Ufungaji wa kamera umetusaidia sana kwa sababu tunaweza kufuatilia mienendo ya wanafunzi na wakati nje mabwenini, nje, wakiwa nje ya mabweni, wakiwa nje ya madarasa. Kwa hiyo na wao wanafahamu kwamba mienendo yao inafuatiliwa kwa kupitia zile kamera. Kwa usalama wa wanafunzi umeongezeka na ufuatiliaji umekuwa rahisi zaidi. Shule kubwa kama haiwezi kufuatilia kila engo, lakini kwa kutumia zile kamera tunaweza kuona engo mbalimbali zina activities mbalimbali zinazoendelea kwenye engo mbalimbali, engo zote za shule yetu. Ni jambo jema, ni jambo zuri, limetuletea tija sana na Linapaswa nadhani kuchukuliwa kwa hali ya serious zaidi, linapaswa kutiliwa nguvu zaidi, liwe tu sio option tena. Nadhani linapaswa kuwa ni maelekezo ya lazima kwa kizazi hiki tulicho nacho, kwa mambo yanaendelea kwenye kizazi hiki, ufuatiliaji wa kamera utakuwa na tija sana.